Indeed, nobody loves me the way you do, mazee, ama nobody loves you the way I do. Au sio mshikaji kama vipi darasa? Haya, kutoka kule nchini 255 wasea kwa pamoja na mshikaji Piano kutoka ile The Boy Band ambao bila shaka juzi tu iliweza kuvunjiliwa mbali sasa, au sio? Na kazi hii kama vipi inaendelea tu kutamba sana katika mitandao ile ya kijamii. Lakini hata hivyo nikiweza kuelezea kitu kuhusiana na hawa The Boy Band, bila shaka kuna kitu ambacho wameweza tu kuset the record straight sasa, au sio? Ile report ambayo kama vipi wanasema kwamba waliweza kuiachia katika vyombo vya habari ilikuwa misinterpreted, na bila shaka ni kitu ambacho kimeweza kuwatatiza mashabiki wao sasa, au sio? Na kwa maana hiyo during ile Stanbic yetu Festival ambapo bila shaka wale washikaji kutoka nchini Marekani, nazungumzia Boyz II Men, walipokuwa hapa nchini kwa minajili ya kufanya ile show, bila shaka jamaa akaamua tu kwamba let us address this issue na kuset the record straight, au sio? Washikaji waliweza kusema kwamba ndio, bila shaka wameweza tu kuvunja group, lakini haimaanishi kwamba biashara zote ama kujisimamia kivyake, kutokana kwamba yale mafanikio ambayo wameweza kuyapata kama group ni makubwa sana isa, na kwa maana hiyo kila mmoja akaamua tu kwamba inakuwa ni fiti akiweza kutake challenge ya kuweza kujiestablish yeye mwenyewe hata zaidi isa, au sio? Wakati tukizungumzia 15 years za hawa washikaji kuwa pamoja, lakini wacha nikuelezee hawa washikaji kutoka kule nchini South Korea, washikaji ambao kama vipi wanakwenda kwa jina la Bangtan Boys. Ni washikaji ambao kama vipi waliweza kuunda hili boy band lao pia vile vile 2010, au sio? Na mpaka sasa hivi chama hili bado halijawahi kuvunjika, na mpaka sasa hivi ni chama ambalo limeweza kupata respect kubwa sana ise, au sio? Chama kama vipi linajumuisha Jin, alafu na Hope, kisha RM, alafu na Jimin, alafu pia na V, ni Jungkook, au sio? Na bila shaka washikaji kundi lao kama vipi ilikuwa ni kundi la hip hop, au sio? Lakini baadaye wakacheki kwamba mazee, kuna ugumu wa sisi kuweza kutoboa, au sio? Na kwa maana hiyo wakaamua tu kwamba mazee, hebu acha tujaribu kuincorporate genres tofauti tofauti za muziki ese, au sio? Na bila shaka washikaji hao ambao kama vipi nasema kwamba walikuwa ni washikaji wa shule, wakaamua tu kwamba mazee, hebu acha tufanye maneno ese, au sio? Wakabadilisha ule mfumo wao wa kuimba, na bila shaka ni kitu ambacho kiliweza kuingiliana na wakaweza kutambulika vizuri ese, au sio? Na wafanya mambo makubwa sana ese. Walianza kufanya kazi zao katika ile Big Hit, kisha alafu Pony Canyon, alafu bila shaka wakaweza kusign mkataba na ile Def Jam Japan, au sio? Lakini hata hivyo wakapata mkataba bora zaidi na ile Columbia, alafu baadaye Universal nao wakaweza kuingilia kati pale, au sio? Hawashikaji wanashikilia ile rekodi ya kwamba hao ndo kundi la wanamuziki ambao wanapoachia ngoma, au sio? Wanakuaga wamepata 1 billion views katika ule mtandao wa kijamii ama mtandao wa YouTube, au sio? Kwa maana hiyo ni chama ambalo kama vipi mpaka sasa hivi linafanya vizuri, au sio? Na bila shaka washikaji leo wana celebrate anniversary yao, au sio? Kwa maana hiyo shout out kwa wale machama yote ya wasanii ambao kama vipi yanaendelea kufanya vizuri. Lakini hata hivyo tukiweza tu kuachana chana hiyo, hebu nikujuze kidogo kuhusiana na huyo mshikaji wa Nigande. Tusikie kazi kidogo, alafu bila shaka muda si mrefu utakuwa unapata kumsikia huyu mshikaji ana lipi la kutuambia.
Flami Africa on the beat, baby.
Pendo ni baraka, nashukuru sana sana, maana wanaotafuta ni wengi sana. Sina uchanja kwako nazama, oh nazama, mambo zetu china maji, siri unitunzie.
Mambo mazuri mzee, welcome back.
Mambo shega ba. Asante.
Saizi ni kama miezi 6 ama miezi 7 ikielekea. Mwisho kusikia ngoma yako mzee ilikuwa December last year.
Yeah.
Inakuwaje game limekushinda?
Bado wapi? Ni mambo tu ya kazi tu.
Mambo ya kazi.
Mambo ya kazi. Alafu muziki wajua ukifanya muziki pia mpaka ujipe chance, yani ujipe time ya kufanya muziki.
Unajipatia nafasi vipi ya kufanya muziki?
Kwangu mimi huwa najipa nafasi nzuri wa kujipanga kufanya muziki, yani mpaka unajua muziki ambao nafanya mimi ni muziki ambao ni ya kipekee zaidi. Hasa inachukua muda.
Oh, amazing, eh? Mziki wa kipekee.
Yeah.
Au sio? Kwa maana hiyo inabidi unachukua muda mwingi kujiandaa, sio?
Yeah.
All right. So tunakuta kwamba most of the time msanii ameingia kwenye game na kusepa, huwaga ni kitu ambacho kinafanya mashabiki wanaogopa kumfuatilia sana. Tuna uhakika kwamba you are there to stay. Unamwambiaje yule shabiki?
Ni vile vile nilivyosema awali kwamba mziki ambao unaofanya mimi, hata mafans wangu wananielewa kwamba mziki wangu ni wa special kabisa, ambao ni game special. Sasa inahitaji time, inahitaji time. Unajua hata wafans wanaelewa bana, wanajua hawezi akazingua.
Ehe. Alright. So unaweza ukasema so far game linakupeleka vipi tangu umeingia mzima mzima?
Yeah. Yeah. Okay. Sasa mwanzo wa awali nini ilikuwa a bit challenge, lakini sasa nimezama maziwa sasa, naona mziki iko full yani sasa mpango mzima lakini yeah.
Ehe. Au sio? Ehe. Tugusie ni kitu gani special ambacho watu watarajie, ndo tujue kweli huyu jamani kweli anakaa muda mrefu, lakini kitu ambacho kama vipi anatutolea ni kitu ambacho
Okay. Kwa ufupi hata mziki ambao unafanya ni kutoka kwa Mungu, waweza kwa unajua watu wana fikra zao, lakini mimi magic zangu yani ile ya kitu kipi yani.
ehe, au sio?
Yeah.
Alright. So mshikaji anasema kwamba ile design ya mziki ambao kama vipi anafanya mara nyingi huwa ni kama magic ese, au sio? Yaani ni kitu ambacho hakipatikaniwi rahisi. It's rare to find, na kinaposhuka lazima kinashuka na mtetemeko mkubwa sana ese, au sio?
Yeah.
Hapa kwetu pwani hasa msanii huwa inasemekana kwamba hawezi kutegemea mziki yani katika maisha yake, yani kwamba mziki mimi ndo nautegemea, au nilipie nyumba au ninunulie gari, nile vizuri, nivae vizuri, unajua wengi wanasema kwamba haujafikia time ile, lazima kuwe na side hustle, au sio?
Yeah.
Yani mimi ni msanii lakini pia nafanya kazi nyingine. Yani mtu akiwa mwanamuziki iwe halazimiki kufanya kazi nyingine kujisupport katika maisha yake.
Okay. Sasa kwa mziki nategemea kwa yule ambao wanachukulia kama wajua, kuna watu wengine wanasema kama yani wanafanya sa wa enjoy tu yani kwa ufupi, for fun.
Fun eh?
Kwangu ni kazi, kwa upande mwingine ni kipaji, unaelewa? Sasa mimi naweza kujibalance mziki na ni lisha mziki na nini kila kitu, na mimi na nini tu hivyo hivyo.
Au sio?
Mpaka washikaji saa zingine wanauliza bwana wafanya kazi gani? Sasa mambo zangu mziki tu.
Hapana bwana, hapana, hapana, uongo, uongo. Yaani ngoja, unajua ni kitu ambacho unatushangaza nacho eh? Sasa hivi hujihusishi na kitu kingine apart from muziki.
Okay, kwanza wale nilikuwa nafanya biashara zangu, lakini kwa sasa nimebase kwa mziki.
Biashara uliacha.
Huwezi sema wewe ni mwalimu na kwa side hustle. Hiyo ni kazi tayari. Unajua mziki ni kazi kwangu.
Au sio? Ya.
Kwangu ni kazi.
Au sio?
Sasa mimi najua vile najipeleka peleka mpaka nipate cha.
Hela, au sio? Katika maisha yake sasa kila kitu anachofanya bila shaka kinategemea mziki. Na nikiangalia tu hata ule muonekano wake sasa, au sio? Mshikaji kwa sasa hivi huenda ikawa mwilini mwake tu, au sio? Ile hesabu za haraka haraka, huenda ikawa mwilini mwake kwa sasa hivi atakuwa ameweza kuvaa takriban 40,000 ama 50,000 hivi, au sio? Na hiyo yote anakwambia inatokana na mziki. Kwa maana hiyo kile kitu ambacho mtu wangu unakifanya, kifanye na moyo wako wote na nguvu zako zote, hakitakutupa. Yes, bila shaka tufungwa kazi ya raundi ya pili ndani ya Kizazi Planet Muziki. Niambie ndo kibao ambacho kama vipi kinatoweka chini kwa chini namna hiyo, na mhusika mkuu bila shaka tuko naye studioni, mshikaji ambaye kama vipi anasema kwamba mziki wake anaofanya bila shaka ni kama magic ese, yani haupatikani rahisi na bila shaka unachukua muda mrefu ili kwamba tu kuweza kukamilisha ese, au sio? Na bila shaka tukirudi kwako Vicky Snazzy.
Yeah man.
Unajua tumekuwa tukiona wasanii wengi kutoka nchini Tanzania na nchini Nigeria wakitamba kote ulimwenguni, kazi zao zimetembea kila mahali. Hivyo unahisi kwamba Kenya inafaa kufanya nini kwa wasanii wetu ili wafikie ngazi kama zile?
Okay. Sasa kinacho inatakikana kwamba kama Kenya sisi tu support ngoma zetu. Unapata tu support, unapata kama vile sio sisi tunapenda ngoma za Bongo nini Nigeria.
Hatusupport ngoma zetu kivipi yani?
Sasa Sasa mara nyingi unapata tu tuna rely tu kwa ngoma zao, lakini zetu tunasahau. Zina hit tu hapa ndani nini hapa nchini Kenya tu peke yake.
Okay, kwa hiyo tunafaa kufanyaje?
Wanafaa yani mashabiki wanafaa yani kama sisi wa Kenya tu boost ngoma zetu, tusikize ngoma zetu at least ipate nini, ipate jina. Kuna muziki ambao tunafanya sasa.
Okay, nafahamu kwamba siku hizi pia ama siku za hivi karibuni biashara nyingi zimehamia katika mitandao, sio?
Yeah.
Social media sana hani sana. Hivyo wewe Snazzy umejipanga vipi mwaka huu kuhakikisha kwamba unavuna vya kutosha kimziki kupitia mitandao?
Upande wa mtandao imefanya kazi inakuwa rahisi at least. Kuna washikaji ambao walikuwa hawanijui, lakini kwa sasa wananitambua muziki ambao unafanya. Unaelewa? Sasa mtandao imenisaidia sana kwa upande mwingine. Yeah.
Kwa hiyo sasa unajipanga vipi kuendelea kufaidika nao? Kwa sababu sasa hivi tunakuta kwamba wengi kazi zao zinafanya vizuri kwa kuweza kuzisukuma katika mitandao ya kijamii, sio?
Yeah.
Watu kama kina Sauti Sol, kina Khaligraph Jones wamevuna sana, au sio?
Yeah.
Otile Brown anakuambia anapata milioni 1 kupitia mauzo ya mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah.
Sasa huyu Vicky Snazzy naye labda ni mikakati gani ambao ameweka yeye pia aweze kuwa pale juu pale kupitia mitandao ya kijamii? Labda ni mikakati gani ambao unafikiria utaweka ama umeweka kwa ajili ya kutimiza hilo?
Okay. Maybe kama mashow imetokea nini hizo mabashi zinapiga.
Au sio? Aha.
Sasa kuna naweza maybe nipate chance mahali, yani kama event fulani nifanye muziki wangu nipate chango ule mtandaoni, tukijengana hivyo hivyo tu pole pole.
Aha. Au sio?
Yeah.
All right.
Yeah.
Na sasa hivi pia tunaona kwamba serikali inaendeleza mikakati yake ya kuhakikisha kwamba wasanii wananufaika moja kwa moja na kazi zao kwa kuzindua ile Talanta Hela.
Yeah. Yeah.
Nafikiri ulisikia hili swala.
Yeah.
Labda unalizungumzia vipi?
Before ilikuwa ngumu sana nini kazi ifike mbele, lakini sasa hivi wajua wameweka hiyo, inakuwa rahisi sana kwa kazi kuwakilisha kazi, yani muziki na at least inapata nini kusonga.
Aha. Au sio?
Yeah.
Alright, ade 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 ade. Yes, mbona unapenda sana kulalamika? Kwanza tu tuulizane, mbona unapenda sana kulalamika? Tumesikia Nigande, tumesikia Niambie, zote hizo Boy Child amelalamika. Kwa nini unapenda na kwenda na mtindo huu?
Ndio maana awali nimesema kwamba muziki ambao unaofanya ni special.
Au sio?
Yeah. Wajua special special, unajua in music is all about creativity.
Special kwa mtu mmoja. Au sio?
Hasa ubunifu wangu, unajua kila msanii ana ubunifu wake.
Au sio?
Hasa wangu imebaki hivyo hivyo, at least ni ukicompare na wengine wenzangu utapata yangu inabaki pale pale.
Au sio?
Yeah.
So ade ade.
Yeah.
Kwa nini ade ade?
Ade hade. Ade hade sio jina wala jina ya mtu maana.
Ah, wa. Hii Kenya jamani, si mtatuua bwana. Inakuwaje mtu unapenda mpaka unakosa nguvu?
Okay, sasa
Ama ulikuwa umetendwa mtu wangu? Hebu tuambie ukweli. Alafu ni utunzi huu ama hii ni true story? Kwa sababu vile unavyoiongea ni kama unaiongea na hisia nyingi sana mtu wangu. Inakuwaje kuwaje?
haiwezi kuwa ni najiongelea kwa sababu sisi kama wasanii ni kama vio wanajamii, unaelewa?
Au sio?
Sasa naweza nikazungumza kitu ambaye inaenda kwa life ya mtu mwingine, unaelewa? Sasa nini niki come out na ngoma mtu atasema, "Hey, mzee, hivi ni kweli." Ni kweli kabisa.
Au sio?
Watu wanatendwa, kwa upande mwingine watu wanapenda. Na kikubwa zaidi hata Mungu mwenyewe aliacha tu mapenzi bwana.
Au sio?
Unaelewa?
Kutupatia acapella, ni kipi ambacho kama vipi mshikaji analalamikia kukihusu? Twende nalo baba.
Oh baby, baridi na wewe seka, tufanye zetu shughuli kitandani au kibanda. Oh baby, mini wako njiwa, nimemaliza safari ila kwako lanitosha.
Nishaumizwa na wengi nikachukia mapenzi, ghafla kapata kipozeo lako penzi lanitosha. Nimebaini penzi lako kwangu speciali. Oh, oh, baby.
Akiweza tu kutupatia nafasi ya kusikia kibao chake kipya Ade Ade kwa mara ya kwanza ndani ya show Kizazi Planet na kwa mara ya kwanza kupitia Airwaves hapa nchini kupitia 94.4 SBS Radio unapata kusikia Ade Ade kutoka kwake.
La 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 la, Vicky Snazzy boy.
To call on the track.
Oh baby, baridi na wewe seka, tufanye zetu shughuli kitandani au kibanda. Oh baby, mini wako njiwa, nimemaliza safari ila kwako inatosha. Nishaumizwa na wengi nikachukia mapenzi, ghafla kapata kipozeo lako penzi lanitosha. Nimebaini penzi lako kwangu speciali. Oh, oh baby, sitaki nikukose nikapata adhabu. Ah, ndo maana nang'ang'ania lako penzi. Bora tufe wote, kwako nisiwe sugu, yote sawa. Oh, sawa. Mwili wangu mzima ate ate ah, ate ate.
Yes, bila shaka ni kweli, lazima tu mtu awe ade ade se, kwa sababu unaambiwa kwamba lazima upende mpaka upoteze nguvu ese. Sijui kama mapenzi atakuwa anatupeleka wapi. Vipi mshikaji Vicky Snazzy anaendelea kutuambia katika kazi yake hii Ade Ade.
Chunga mapenzi, nikipenda napenda vibaya, usije ukaona haya ukashindwa la kusema.
Yes, bila shaka Ade Ade se, kwa mara ya kwanza unapata kusikia hapa ndani ya show Kizazi Planet Muziki se. Kazi ambayo imeweza kuachiwa na huyu mshikaji Vicky Snazzy. Lakini hata hivyo kuna swala kidogo la uchachu ambalo tunahitaji kusikia kutoka kwako, lakini kabla ya hatujasikia hilo swala tunahitaji kusikia video ya ngoma hii Ade Ade ipo tayari?
Ipo tayari.
So kwa mara hiyo labda mtu akitaka kufuatilia video ama akitaka kucheki video anafanyaje?
Wimbo utapata kwa kila platform leo, kwa sababu tunailaunch nini leo.
Au sio?
Leo ndo tuna launch. Bado dakika chache tu itakuwa pale imekuwa published kwenye YouTube.
Au sio? Kwa hiyo bado sahihi iko katika masuala ya premiere, sio? So kuna hili swala la uchachu kiasi hapa, labda utuelezee tu hali ikoje kati yako wewe na Fireboy, kwa sababu najua kwamba mmekuwa mkifanya kazi pamoja na last time kama vipi mkija hapa mulikuwa pamoja, lakini sasa hivi tunaona kwamba umekuja na crew nyingine tofauti. Labda hali ikoje? Hali ni njema?
Hali ni njema, lakini kusema nini vile, lakini hii game yetu ina mambo mengi, lakini tunakaa hivyo hivyo. Ina game ina
Sasa tunakaba vipi wakati shabiki anataka kusikia mtu wangu?
anyway, ilikuwa hivi, lakini baadaye hapo kaja katokea sasa yuko busy kwa mashughuli zake zingine.
Aha.
Unajua kwa upande wangu mimi pia nataka muziki tembee.
Au sio?
Juu ilikuwa muziki, hii muziki ni kazi sasa.
Aha.
Sasa hiyo passion ndo ilikosekana, ndo ikawa tumezinguana kidogo, lakini bado tunafanya kazi pamoja.
Mhm.
Tunaweza fanya kazi kwa ufupi, maybe ikitokea.
Aha. Alright. Kwa maana hiyo sasa tuseme kwamba mumeweza tu kujitoa, kila mtu anafanya kazi kivyake, au sio?
Okay. Yeah.
Alright, ungesema tu namna hiyo hapo unaogopa. So tukimalizia malizia, labda mafans wako watarajie kitu gani?
Yeah. Kuna vitu ambavyo nimewaandalia moto moto.
Au sio?
Sifa hii ambao nini wakipromote, kuna mambo ambao nimewatarajia, yani itakuwa kali zaidi.
Aha. Au sio? Alright, now maneno yako ya mwisho labda tukimalizia malizia kabla nikuruhusu.
Okay, nawashukuru sana. Mimi ni na mziki wenu Vicky Snazzy kwa kila platform vile, ukienda pale YouTube, uende Instagram, uende kila platform Vicky Snazzy, TikTok, anything.
Au sio?
Sasa nyinyi zidi tu, nawapenda sana, zidi tu kunipush hivyo. Najua mambo ni mengi, hata nyinyi wenyewe mtasikia raha.
La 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 la, Vicky Snazzy boy.
To call on the track.
Oh baby, baridi na wewe seka, tufanye zetu shughuli kitandani au kibanda. Oh baby, mini wako njiwa, nimemaliza safari ila kwako inatosha. Nishaumizwa na wengi nikachukia mapenzi, ghafla kapata kipozeo lako penzi lanitosha. Nimebaini penzi lako kwangu speciali. Oh, oh baby, sitaki nikukose nikapata adhabu. Ah, ndo maana nang'ang'ania lako penzi. Bora tufe wote, kwako nisiwe sugu, yote sawa. Oh, sawa. Mwili wangu mzima ate ate ah, ate ate ah, ate ate ah, ate ate. Chunga mapenzi, nikipenda napenda vibaya, usije ukaona haya ukashindwa la kusema. Nishatia nanga penzi kama bahari, usije ukagwaya nikazama mazima. Macho juu ya dari, sijui nilale kifuani. Oh tam, oh penzi tam, lazima wajue yamekuta dume na mwali. Mapenzi tam, oh, oh tam, taki nikukose nikapata adhabu. Ah, ndo maana nang'ang'ania lako penzi. Bora tufe wote, kwako nisiwe sugu, yote sawa. Oh, sawa. Mwili wangu mzima ate ate ooh, ate ate oh baby wangu ate ate napenda vibaya ate ate oh.
Monster.